Wapendwa ndugu zangu, maisha ya mwanadamu ama maisha ile tunaishi yako hivi. Mtu anaweza itazama akaona imekauka, hii ni kokoto tu, aone vile imekauka, haone vile mambo, yani vile ni kama hakuna chochote ambacho kinaweza toka mahali pale, na afike hata mahali aone ni kana kwamba anaweza give up. Leo nimekuja nikueleze ya kwamba usi give up. Unaona hii ni ile changarawe tu na hii kokoto ni ya kujenga. But there is a seed, kuna mbegu ambazo ziko tu hapa, ingawa imetolewa kwa mto, kuna mbegu ambazo ziko hapa. Ukiangalia utaona tu vitu green green hapa, ni zile maandiko inasema kwenye kitabu cha Job chapter number 7 verse number 14 kuhusu mti na mbegu na mizizi yake. At the scent of water it will sprout again. Sasa mimi nimekuja nikutie moyo, nikwambie usivunjike moyo. Unaona hii ni drop tu ya maji ambayo ilikuja juu pale, na maana kulikuwa na mbegu, kuna kitu kizuri, kuna mbegu nzuri ambayo liko pale. Sasa hiyo ikaanza kumea. Inaweza onekana ukiwa kabisa kama iko koto kabisa, but kule ndani kwa hii tu mawe mawe hii ikiwa imekauka hivi, kuna jambo. Hebu tazama hii kwa hapa, the same. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Isaiah 55, ukisoma pale utaona mstari wa 11 pale, eti neno ni kama mvua. Sasa hii ni wakati sasa wa mvua. So wakati mvua imekuja, sasa ile kitu ilikuwa inaonekana ukiwa, inaonekana kabisa hakuna chochote kinaweza toka hapa. Niko na neno nikwambia kwamba Mungu ni mwaminifu. Kila alichoweka kwako kitakuja kuonekana, utakuja kubarikiwa. Maisha yako yatakuja kungeuka iwe green kama hivi unaona. Hivi tunaona maisha yako itakuja ibadilike na maisha yako iwe green. Lakini itabadilishwa ni nini? Hii ni mvua, na neno pale inasema neno la Mungu ni kama mvua. Haiwezi ikaja na ikaacha inji ikiwa ukiwa. Maandiko inasema and it will prosper kwa jambo ile ambalo amelituma. Si unaona tu hii ni ile mchanga tu. Ile neno ni kama mvua, mali ameituma italeta kufanikiwa. Sasa mimi nakushauri hivi ama nakutia moyo siku ya leo, kunayo matumaini, usivunjike moyo. Chukua kila wakati neno lake Bwana lile ambalo ametuma in that season, useme ni yako, na usiishi na jana. Ya jana wachana nayo iende. Maandiko inasema sahau na yale yaliyopita, tazama yale Kristo anayotenda. Kuna kitu chema kiko ndani mwako. Unaangalia hiyo kokoto vile ilikuwa, na hata pale chini kuna plot ingine iko hapa, utaona kulikuwa imemwagwa tu kokoto na nani hapo, utaiona tu, takuonyesha. Sasa kunayo matumaini kwa mti uliokatwa, kunayo matumaini hata kama kunaonekana ukiwa. We amini tu Mungu katika neno lake. Kama uko katika madhabahu yanayostahili yenye mamlaka ambayo inapeana neno la season. Mchungaji ambao unaona ile plot, mchungaji ambaye unaona anakuletea karibu, ona hiyo ni kokoto imemwagwa hapo na mchanga ya changarawe. Mahali ambapo kunayo rotuba, mchungaji ambaye anakunenea neno lenye uhai, lenye uzima, pale ndipo unastahili kuwepo na maisha yako itabadilika. Si umeona? Na kutia moyo. Ndani mwako kuna mambo mazuri tu Kristo ambaye aliweka ndani mwako. Kuna wale ambao nimeona wakigive up. Mtu anasema ni nini ambalo miaka hii yote hakuna kitu ambacho kimefanyika. But man, tuchukua tu kama ile ya wazungu wanasemanga ya kwamba every dog has his own season. Maana hatukusaliwa wote katika misingi ambayo ilikuwa bora. Kuna wale ambao kuzaliwa kwetu kumekuwa na madhabahu ambazo zinatupinga. Kuna wale ambao walikuwa wamesimama. Nimeona hiyo mambo yote, maana mimi ni mhubiri ambaye nimeneemeshwa na neema ya ukombozi. Nimeona hizi vitu zote. Mtu ambaye maisha yake, wengine walikuwa wevi. Nani aliwatuma kule?
Kuna wengine ambao nimetoa juzi, mtu akisema alikuwa anataka kujitupa kwa mto, nikasikia story tu nikamwaita, na huyo na wanaendelea vizuri. Why? Kuna vitu, kuna mbegu nzuri ya baraka ambayo imewekwa ndani mwao na Kristo. Mungu ameweka mbegu nzuri sana ndani mwako. Ni muda tu kidogo tu, muda kidogo sana, na mambo itambageuka, maisha yako itangeuka. Usipuuze ukombozi, ama usipuuze wachungaji ambao wanakuja na neema ya ukombozi ambao Mungu amewapatia. Tumeishi kanisa na watu wakaishi hapo miaka ikafika, miaka miaka na mateso na mahangaiko. Na Mungu furahia in the prosperity of his children. Na neno lake Bwana linalo uwezo wa kubadilisha. Na watu wakaacha, wakawa wengine wakawa wanaacha imani, wanaenda kule kwa kutafuta vitu na kwa kipepo, na maisha yao yana, hata kama si yao wenyewe, wanahatarisha maisha yote ya wale watu ambao walikuwa karibu na wao. Kwani ibilisi anaenda kutoa vitu wapi? Anaenda kile kiko ndani mwao, anaiba zingine, na baada ya kuiba anawapatia ama anawapatia za mwingine ambaye waliiba kwao. Waweza ukasimama, waweza ukabarikiwa, unaweza ukamuona Bwana. Maisha yako mtu hupima namna gani? Anapima mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, nimefunga, nimeomba, nimetafuta uso wa Mungu, nimetabiriwa. Usimlaumu Mungu. Usimlaumu Mungu. Tafuta mchungaji ambaye, maana vipawa tano zimepeanwa na Kristo. Tumepewa vipawa. Kuna ule mwalimu, kuna ule anafanya ile na ule anafanya ile, ni vitengo. Na uwezi ukapuuza hizo vitengo, maana ni Kristo mwenyewe amezipeana. Hatusemi utoke hapo uende ukawa mshirika kwake, hapana, bali unaweza tumia neema ya ule mchungaji, na kama hiyo pia ni madhabahu yako, enda kule na ubarikiwe na Kristo, na atakutenda mema. Mimi nakutia moyo, the remaining days of this year you can do something to your life. Na ukasema ya kwamba mwaka ambao tunaingia, mwaka huu ambao ninaingia, maisha yangu lazima yatabadilika. Nimechoka kukaa maisha ambayo si yangu, nimechoka kubebeshwa mizigo ya shida na taabu na mahangaiko, nimechoka. Na kama vile mvua ilikuja na kwa zile mawe mawe, maisha ya mawe yakaisha. Unaona hii miti ikamea kwa ile mawe. Shetani haana uwezo wa kung'oa mbegu iliyo ndani mwako. Inangojea mvua wa neno, inangojea nguvu za Mungu, itamea tena. The seed of greatness in you, hakuna awezaye kuiba. Wanaweza pambana. No amount, niliambia kanisa, no amount of demons, devils, principalities, powers na mashetani yote ya kila aina, no amount of them wanaweza zuilia kile Mungu alikusudia kutenda ndani ya maisha ya mtu. Labda ule mtu sasa akose hekima na akose kutumia zile neema ambao Mungu amepeana. Ubarikiwe, Kristo akutende miujiza, neema ya Bwana iwe na wewe na ukamuone Bwana akitenda miujiza. Video hiyo ya kwanza na ya pili, yani nimeunganisha hiyo kabla ya mvua na wakati wa mvua, nimeunganisha. Ni hekima tu niliunganisha tu nikuonyeshe katika hiyo udongo uliokauka hivyo na hiyo mawe na hiyo kokoto, baada ya mvua tunaketi kwake. Unaona, may the Lord prosper your life in the name of Jesus. Siku moja nikakula ugali na pilipili, nikawa nimelemewa kulipa nyumba 300, sitawahi sahau. Nimerarukiwa saa hiyo, nimebaki na trosa moja ambayo ilikuwa imeandikwa no excuse. Wale wakati zile mnajua zile majini zilikuwa zinaitwa no excuse. Wiki mzima nikawa nimekula pilipili na ugali bila pesa ya mboga. Siku moja nikaamka nikaenda kanisani nikaomba, sauti ya Mungu ikaninenea, Enda tembea mahali fulani. Nikaenda. Mtu ambaye nilikuwa nimetengwa na marafiki wakiona ya kwamba niko maskini, Kioko anaweza toa nini, vitu kama zile. Siku hiyo nikapata contract yangu ya kwanza ya 250,000. It was my first contract. Nikapata contract ya kwanza ya 250,000. Kinywa ambacho kimekula ugali na pilipili, maisha ikabadilika. Nilikuwa naishi kando kando ya mto pale pale chini laini 7 kule chini katika mto, ukiingia mashimoni hapo, hizo plots kwa hapo, tukiwa na choo moja karibu plot 5. Nikiwa nimeishi pale 300 nashindwa kulipa, nikaenda kulipa nyumba yangu ya 5500 wakati ule. Ndugu na dada yangu, the greatness in you no one can destroy it. Toka kwa upumbavu ya kuona ya kwamba huwezi, jenga naweza ndani, naweza, naweza. Kristo akubariki, akutende miujiza. Kristo akuinue na akupanguse machozi. Nimekukaribisha kanisani, tuko hapa Saika. Ukiwa pale nursing home ya Saika, unaweza piga hii namba 0728 087 228. Ukipiga hiyo namba tutakuchukua pale. Njoo, tuko na siku za ukombozi ambazo tumeweka. Njoo, utajua siku ambapo utakuja. Ubarikiwe. Yesu akutende miujiza. Amen and amen.